Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana baada ya Lady na Bwana kuonesha kwamba baada ya hili sakasaka lake pamoja na Zari Boss Lady kuwa limeisha. Sekeseke sakasaka sekeseke sekeseke lake pamoja na Zari Boss Lady kuwa limeisha, ameendelea kupiga kazi, amewachukua Barnaba, Christian Bella pamoja na Abdu Kiba huko kwenda huko UK kupiga show, au sio? Kuna video ambazo kaweza kuziposti kwenye page yake ya Instagram ambazo zinaonyesha Barnaba akiwa amefika pale airport na ameenda kumpokea na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja, watu hapa sasa wakaja wakaanza kusema kwamba unatakiwa ucheze na hao hao ndio level zako bwana, lakini Zari Boss Lady sio level yako, achana na yule mama yule. Yakaja akasema hivi Zari mnamuonaga ana pesa sana huruma sana ise. Kwa sababu kwamba wanazo asiwe nazo, lakini ameshajibrand na hapa naongelea brand. Anasema sijaongelea pesa upo, anasema huruma jihurumie mwenyewe. Kwa sababu kwamba kajibrand na nini labda. Yakaja akasema muulize Lady Na why aliandaa party kwa jina la Zari Boss Lady na sio wewe. Anasema aliona nini? Wivu ni ugonjwa na unaua na hauna dawa. Kwa sababu kwamba mwenye wivu ni wewe. Baada ya Lady Na kuendelea kupeleka wasanii wengine, basi viroho vyenu vinawauma kweli kweli. Mnadhani kuwa Zari Boss Lady ndo wa muhimu kuliko wengine? Yaani unadhani Zari Boss Lady ni muhimu kuliko dunia? Huyu akaja akasema wacha ujinga kenge wewe. Nimeumia wakati nimemuunga mkono kuwa hao ndio type yake. Aanze na hao pangu pakavu, akikuwa ndio awafikie majanti kama Zari Boss Lady, Davido, Burna Boy na kuendelea. Ila kwa vile una kisokorokinyo unajifanya kuniletea zengwe. Anasema mkubali tu Zari Boss Lady sio mwenzenu, yupo anaishi soft life, pambaneni na hali zenu ngumu. Huyu akaja akasema je, unajua Zari kinachomweka mjini ni nini? Au unaropoka tu? Kwa taarifa yako, Zari the Boss Lady hana kitu, anategemea sana Diamond Platnumz. Na anachokimiliki ni ile college, Brooklyn City College. Anasema kwamba ambayo aliachiwa na marehemu ex mume wake na hana kingine zaidi ya hicho. Nyumba anayoishi ni ya Diamond Platnumz ya marehemu, wanakaa ndugu wa mume. So unavyosema ni mkubali Zari Boss Lady kwa kipi labda, wakati pesa zake zote za kawaida sana, na unafikiri Zari Boss Lady ni Oprah Winfrey? Yakaja akasema wewe kwa vile unamjua baada ya kuwa na Diamond Platnumz, kumbe anapoteza muda wangu tu bure. Anasema kenge wewe, heta mmoja hivi. Zari Boss Lady wala haumjui kumbe. Anasema haukuwa na chochote kuhusu yeye. Tafuta hela, wacha kisokoro kwinyo. Sasa mbona hata hiyo college usiachiwe wewe nyo. Akaja akasema mimi sikutukani dia. Anasema kwamba tunaongelea Zari Boss Lady na sio matusi. By the way, sasa mimi niachiwe college kwa vipi my dear? Mimi sio ndugu wa Ivan. Anasema Zari Boss Lady kajulikana sana baada ya kuwa na Mondi, but namjua vizuri tangia anaishi Pretoria. Anasema kabla hajakuwa na Vincent. Anasema kipindi hicho mume wake anapiga washawasha. Upo my dear? Kwa sababu kwamba sijui ndo umeingia Insta juzi. Anasema Lady Nasha wahi mfanyisha show Zari Boss Lady akamlipa kama okay, oh, sawa. Hapa naona jamani wameanza mabishano na mimi wacha niachane nao. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady ni komeshe, Zari Boss Lady ni komesha kiboko ya uchafu tena, muache Zari Boss Lady wetu a fake life. Mwenyewe mashabiki zake twampendea hivyo hivyo. Anasema kwamba ana fake zake. Kwa sababu kwamba tafadhali huyu Barnaba ni bwana harusi, usimlazimishe kwa sofa, usimlaze kwa sofa. Kwa sababu kwamba sasa huyu mwenye amepostiwa ni superwoman au Lady akaja akamwambia kwamba wewe umeelewa nini labda. Akaja akasema Zari Boss Lady umwezi wewe, pambana na njia zako. Kwa sababu kwamba dada unahangaika do shobo zitakuua. Kwa sababu kwamba wewe naye ndio maana tunakuita promoter ushuzi. Zari Boss Lady sio level yako, ilikuwa una bipo. Zari Boss Lady akakupigia kukukomesha mbali. Yakaja akasema huyu si alishakuja UK alifanya show hata watu 10 hawakufika. Leo umemleta tena ili mradi tu uonekane upo juu, kumbe unajiumiza na kutumia nguvu. Zari Boss Lady amekukomesha, una hamu. Yakaja akasema siku mbili tu tusikie voice note zimevuja za kuchambana.
Akaja akasema promoter njaa una ganga njaa, mwaka wako unaishi London, lakini umepauka na visofa vyako viwili vibovu ndio unavyovitegemea kulaza wageni, unalo hilo. Kwa sababu kwamba dada piga kazi, wasikutishe maneno ya watu. Yakaja akasema hatutaki bwana harusi alale kwenye sofa please LADYNAA. LADYNAA akaja akasema kwamba kochi ndio habari ya mjini dingi. Wacha ushamba, kuna kitu kinaitwa sofa bed. Achana na sofa usiku kitanda. Kwamba mchana sofa usiku kitanda, kaa humo. Yakaja akasema Zari wa Tanzania tunakupenda, njoo uone vichambo vyako huko. Yakaja akasema LADYNAA sasa mimi na Zari Boss Lady nani mshamba? Si Zari Boss Lady ndo alisema ulimlaza Gigy Money kwenye sofa. Yakaja akasema kwamba unamlipa nini huyo? Huyo Shakibu ana nini jamani? Okay. So hapa hizo ni baadhi ya comment za watu. Yakaja akasema LADYNAA tisha sana, tisha mbaya. Hapo anamwambia LADYNAA umetisha mama la mama. Tisha umetisha mbaya. Hapa tutegemee jamani vitu vizuri. Unajua Watanzania tulio wengi aga hatutakiani maana mambo mazuri. Lakini inabidi tuombeane mambo mazuri. Wasanii walioenda kule wapate matunda na nini, sherekee safi. Hivyo au sio? Wewe sijui una maoni gani bwana? Comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.